Mungu amepata hapo utumishi. Kwani utumishi unatoka kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Siku anayokuita, hakuna mtu yote aliitwa kwenye Biblia watu wakajua ameita saa ngapi, kwa sababu Mungu anapokuita kwenye jambo fulani anazungumza na wewe binafsi. Mtu anapokuita kwenye jambo lolote anazungumza na wewe, aidha kwenye ndoto, aidha kwenye mafunuo, aidha kwenye maono, au kumtumikia mtumishi wa Mungu, anakuita na kuambia hili ndio ninalokuitia, na baada ya hapo ndio binadamu wanaanza kufahamu kwamba umeitiwa nini. Kwa hiyo ninakutangazia kwamba usife moyo, utukufu wako wa pili unakuja, utukufu wako wa pili unakuja, utukufu wako wa pili unakuja. Siku ambayo unaenda kuinuliwa, watakuja, watajiunga na wewe, watatembea na wewe, watatembea na wewe. Na naomba Mungu niwepo wakati wanatembea na wewe. Tena very soon wengine sasa hivi nakwambia kuna mambo Mungu anayapika kwa ajili yako. Wataanza kukutafuta, wanamiminika kwako. Ardhi itakutafuta, marafiki watakutafuta, ndugu watakutafuta, na tabiri wakutafute, na tabiri watakutafuta, na tabiri wakutafute, na tabiri wakutafute kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakutafute, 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 pesa zikutafute. Oh, yeah. Nasema ni lazima wakutafute. Waliokukimbia na ambao wakutafute. Pesa zilizokukimbia zikutafute. Afya iliyokukimbia ikutafute. Orekesheke pasara opashirere, wakutafute, watakutafuta. Afya itakutafuta. Nyota iliyochukuliwa baada ya maombi itaanza kusaka. Mimi soko, mimi sasa hivi siko sehemu sahihi, mtu ambaye nimepewa kwake yuko wapi? Itakutafuta, utatafutwa. Ndio neno nasema utatafutwa, nakwambia utatafutwa. Baraka zitakutafuta, nasema zitakutafuta. Hey! Zitakutafuta. Si mimi ndo niko Kongowe, sijielewelewe. Sikiliza, huwa mtu atafute baraka zinakuja baada ya Mungu kusema ndio. Hakuna mtu anaweza kuzuia milango. Maana yake Mungu anaweza kusema nenda, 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 nenda mtafute, nenda utafute, nenda utafute, nenda mtafute.